Embu haijaga rĩa Kanau. Na hiyo ndio sababu mimi niko na chama na sina ubaya na wale wako na chama zao, lakini mimi naamini ya kwamba mtu anajua pahali anaenda, pahali ametoka sio pahali anaenda. So mimi niko na chama cha kazi na hapo ndio niko na sina ubaya na mtu. Na mimi naona hata hapa kwetu, hata Kindiki hapa utasikia tu UDA chama cha kazi, UDA chama cha kazi. JUBILEE ITASAHAULIKA kama duka ya kamisi. Nego. Rĩmwe ciana cigathomaga tene kwarĩ na kĩama gĩetagwo JUBILEE history-inĩ. O ũrĩa tuonaga nduka ya kamithi ũmũthĩ nĩguo JUBILEE ĩgwethwo yage. Na niĩ ndiĩkaga ĩgathatia, ndiĩkaga ũndũ ĩgathatia kegũrĩ. Nĩ ndĩramenya niĩ ingĩkwĩra mũtumia waku ena ihu thiĩ ũkagũre diaper tondũ nĩndĩramenya ndĩraiga. Mwisho niwaletee salamu za rafiki yangu Mheshimiwa Martha Karua ambaye ako katika mazishi ya mama ya rafiki yetu anaitwa Reuben Kigame huko upande wa Vihiga. Na niwaulize wanaume ambao tuko hapa, sisi zote tunatosha. Sisi zote tunatosha mboga. Hapa Rigathi Gachagua, Kindiki, tunatosha mboga sisi wanaume. No Mũgĩkũyũ aigire ũtatiga ndakora. Wacha tuachie huyo mama tuongoze. Atatuonyesha huko mbele vile tutaenda. Sababu hiyo wanaume wote hakuna. Mimi hata nilikuwa nataka viti vingine kubwa. Lakini sasa watu wakaniambia heshimu wale wako mbele yako. Na mimi ni kijana ako na heshima. Wakanituma, wakaniambia sasa wewe ukuje hapa Kiambu, ukuwe governor hapa Kiambu. Na nimesema nataka, na nimesikia kuna watu wa serikali ya kaunti wako hapa, sijui kama wako hapa, niwatume kwa rafiki yangu Governor Nyoro. Unajua hii maisha, hii kiti si ya mtu. Si wa, baba yao walikuwa hapo. Si Kabogo walikuwa hapo. Ningetaka kumuuliza kwa heshima rafiki yangu Bwana Nyoro, hii siku 160 zimebaki, tuanze handover process. Si ndio? So that now aanze kunipatia serikali, ni kunionyesha hapa iko namna hii, chai iko huko, hii, choo iko huko, kitchen iko huko, so that we save time. Ndio sasa nikichukua serikali mwezi wa 8 nisianze kujifunza mambo mingi. Ama namna gani? Nianze kazi mara moja. Tutikirika kahiko giri. Na indi kunyita maundu ma na ihenya. Nigetha mweri wa 8 ugikinya ri, nigwika atia? Mimi nataka kubadilisha Kiambu ikuwe kama Singapore. Singapore is a third the size of Kiambu. And it is double the population of Kiambu. Within 1 year, Kiambu itakuwa kama Singapore hii mnaona hapa. Na ndamwira ingĩkwĩra mũtumia waku ena ihu, thiĩ ũkagũre diaper. Ngai twamũrathime na amwĩke wega. Sasa kwa heshima, wacha ni.